Naam, bwana Harmonize Konde Boy ametangaza ujio wa track mpya kabisa kutoka kwenye album yake. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana wawe excited kwa sababu hii ni international collaboration na ni kitu ambacho sio kigeni kwa sababu tulishawahi kushuhudia hii moment hapo awali, kwani Harmonize bwana alishawahi kufanyaga kazi na huyu bidada na hii itakuwa ni mara nyingine tena. Hii itakuwa ni mara ya pili, lakini tunakumbuka kwamba last time ilikuwaga ni moto kweli kweli. Bwana Harmonize anakuja na ngoma nyingine akiwa ameshirikiana na Yemi Alade, mwanadada mahiri kabisa katika Afro Beats kutoka Nigeria. Yemi Alade bwana ni moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na Harmonize na sio kazi moja au mbili, ni kwamba Yemi Alade of course ni kazi zaidi ya moja automatically tunaweza kusema hivyo kwamba Yemi Alade alishawahi kufanyaga kazi na Harmonize mbili, na katika hizo kazi zote zilikuwa ni kali kweli kweli. Umeona bwana katika tracks ambazo zilikuwa ni moto ambazo Harmonize alifanya collaboration kutoka Nigeria, basi ni hizi ambazo alikuwa amefanya na Yemi Alade. Umeona bwana eh? Kuna ngoma inaitwa hii bwana inafahamika kwa jina ya la Show Me What You Got. Hii ni moja kati ya favorite song kwa upande wangu mimi, yaani katika magoma ambayo ukienda sehemu fulani hivi basi ili uenjoy lazima Show Me What You Got ikipigwa lazima Mnyamwezi utanyanyuka, kwa sababu ni moja kati ya track ambazo zinakukumbusha moment fulani hivi ambazo ulizipitia enzi zile ambapo ulikuwa bado umri wako mdogo, kwa sababu hii ngoma inatoka, si tulikuwa bado umri wetu bado bado sana, tulikuwa bado tunasoma na nini. Kwa hiyo ikipigwaga hiyo ngoma uwaga lazima unakumbuka zile moment, kwa hiyo lazima unyanyuke. Kwa hiyo Show Me What You Got Harmonize featuring Yemi Alade imetoka miaka 6 iliyopita. Bwana ni moja kati ya track ambazo zilikuwa ni the best. Lakini ukiachana hiyo, kulikuwa kuna ngoma nyingine inaitwa 911 ambapo humo ndani kulikuwa kuna Chris Beats, Yemi Alade na Harmonize. Hiyo ilikuwa ni project ya pili ambayo hii ilitoka before ya Show Me What You Got. Kwa hiyo hii hapa ina miaka 7 nyuma. Umeona bwana, zote hizo zilikuwa ni bangers, zote hizo zilikuwa ni club hits au vipi bwana? Kwa vijana ambao walikuwa ndo wako katika ukuaji kwa kipindi kile, basi kuna moments lazima utakuwa unazikumbuka hizo ngoma zikipigwa. Sasa hii hapa inakuwa ni project ya tatu ambapo humo ndani bwana watakutanishwa tena Yemi Alade na msanii mwingine. Umeona bwana, kwa hiyo hii itakuwa ni moja kati ya track ambazo zitakuwa ni historically repeated, lakini pia ni moja kati ya track ambazo zinakuja tena kutengeneza memories nyingine, moments nyingine kutoka kwa wasanii hawa. So tunafahamu kabisa kwamba relationship ambayo ipo kati ya Harmonize na Yemi Alade ni kuna na chemistry fulani hivi amazing sana. Kama unakumbuka vizuri, hata katika zile tunzo za Trace Beats, Trace Music Awards, ni kwamba Yemi Alade alikuwepo pale na tuliona jinsi gani ambavyo alivyokuwa anamhusudu Harmonize. Alivyomuona tu Harmonize alienda akamkumbatia, wakapiga story na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Harmonize wakati ana perform, Yemi Alade alienjoy sana performance ya Harmonize kuliko performance zote. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unafuatilia game, basi obviously utakuwa unakumbuka hivyo vitu. Na tulishavizungumzia hata hapa Trend TV kwamba zilikuwa ni moja kati ya moments ambazo zilikuwa ni amazing sana, na hata sasa hivi hapa baada tu ya Harmonize kutambulisha kwamba kuna ujio wa albamu yake inakuja mwaka huu, hii itakuwa ni albamu yake ya sita. Huyu jamaa bwana ana album nyingi sana. Kuna album inaitwa Visit Bongo, kuna album inaitwa Afro East, kuna album inaitwa Made for Us, kuna album inaitwa High School, kuna album inaitwa Mziki wa Samia. Tano hizo hapo. Alafu tena mwaka huu hapa inakuja tena nyingine ya sita. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaelewa kwamba Harmonize kutokana na uwezo mkubwa wa kutunga mashairi, akiwa kama ni mmoja kati ya wasanii ambao ni watunzi bora hapa town, basi inafahamika kwamba huyu jamaa kuja na project mpya au kuja na albamu mpya au ni shida. Maana ngoma mpya huaga na achiaga mpaka siku hata mbili mbili siku nyingine, na kuja na bando la magoma kama hivi anakuja kama this time around ameamua kuja na bando tena lingine la magoma kibao humo ndani. Hiyo ni album inakuja very, very, very soon. Na pia vile vile album hiyo amesha announce mpaka jina itaitwa 31, na ni album ambayo itakuwa inahusiana na maisha yake kwa ujumla, kwani sasa hivi Harmonize tayari ameshafikisha umri wa miaka 31. Kwa hiyo amerelease, amevujisha kionjo cha moja kati ya track ambazo zinapatikana humo.
See, I just wanna be a sober guy. I wanna see this life in another eyes. I don't wanna drink no more, don't wanna get high. Tryna figure out who am I.
Umeona bwana, kwa hiyo hiyo hapo ni acapella, kionjo cha ngoma mpya ambayo itapatikana katika album ya Harmonize Konde Boy. Ya bwana, hii itakuwa ni moja kati ya track kali sana, kama yeye mwenyewe jinsi ambavyo amesema kwamba ametumia momenti nyingi sana au ametumia wakati wake vizuri kwa ajili ya kuandaa kitu kama hiki,
It's Konde Boy coming Rambo.
na lengo, sababu na purpose ya kufanya hivyo ni kwamba anataka kuonyesha mabadiliko kwa namna moja au nyingine, na tunaelewa kwamba mabadiliko haya ni kwa nini, na tunaona hata hivyo hii ngoma tayari hapa, hiki kionjo ni nyimbo ambayo imevujishwa, lakini tumeona kabisa humu ndani ameimba lugha ya Kiingereza. Na sababu ya Harmonize kuimba Kiingereza alishazungumzaga akasema kabisa kwamba wazi kwamba anaimba Kiingereza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wake una penetrate kimataifa, yani international.
I just wanna be a sober guy. I wanna see this life.
Na hivi karibuni nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulikupa update kwamba Harmonize bwana, meneja wake, moja kati ya international managers ambao anafanya nao kazi pale Konde Music, ni kwamba amepata nafasi ya kuingia katika bodi ya tunzo za Academy Grammy Awards, ambapo kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kama kuna meneja wa Harmonize ameingia katika cabinet ya Grammy, alafu Harmonize naye pia huku anatoa magoma ya Kiingereza. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshaelewa kwamba jamaa sasa hivi ametarget nini, yani ametarget soko la nje directly. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kuna kionjo kingine hapa ameandika Konde Boy featuring Darko and YEMI ALADE bwana. So hii hapa bwana, hii ni ndo nyimbo yenyewe ambayo Harmonize ameshirikiana na YEMI ALADE pamoja na jamaa mwingine anaitwa Darko. Katika hiyo ngoma itakuwepo pia katika album. Kwa hiyo Harmonize pia ameshare hiyo moment wakati yuko kwenye range yake bwana, akawa anasikiliza hii ngoma na akaposti video ikiwa inasikika ngoma hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba Konde Boy bwana anakuja na ngoma nyingine akiwa ameshirikiana na YEMI ALADE, na watu wameipokea vizuri sana hiyo habari, kwa sababu anajua kabisa nini huaga kinatokea pale ambapo Harmonize anapokutana uso kwa uso, bando to bando na YEMI ALADE. Lakini wewe pia kama mtazamaji na mdau wa mziki, obviously utakuwa na wewe pia una maoni. Hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ujio wa track mpya ya Harmonize akiwa ameshirikiana na YEMI ALADE kwa mara nyingine tena? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa make sure unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.